Watanzania wenzetu wa vyama vyote, wa dini zote, wa makabila yote, kwa sababu sisi ni Watanzania. Unapokuta mambo ya kishamba shamba kwamba kuna mtu mshamba mmoja hivi anaweza akafikiria ardhi ya Maramba ni ya babake au ya mamake. Naomba mtulie wananchi. Iko hivi, vyama vya siasa, vyama vingi vya siasa kwenye nchi yetu vinafanya kazi yake kwa mujibu wa katiba na sheria namba 5 ya mwaka 92 ya vyama vya siasa. Kwa hiyo kazi ya vyama vyote vya siasa ni halali. Hilo la kwanza. La pili, tunapokuja Maramba tunazungumza na Watanzania wote wakiwemo wa CCM. La tatu, ni ujinga wa kiwango cha lami kufikiria kwamba eti hawa hawa wote ni wanachadema. Hivi haya maisha vyama vinapita. Maramba na watu wake na uwanja huu walikuwepo kabla ya CCM, walikuwepo kabla ya Chadema na wataendelea kuwepo. Mnakusanyana, mnavaa nguo zenu sawa, mnalalamika, mnapenda kubebwa. Wezi wakubwa wa kura nyinyi. Peoples. Mimi nakwenda Ikulu, nakaa na mwenyekiti wenu Samia, itakuwa nyie CCM ina wenyewe nyie. Mbunge wenu Kitandula, mpigieni Kitandula, mwambie MBOWE yuko Maramba. Kwanza atawashangaa hata jeuri ya kusimama kupinga mkutano wa MBOWE mnapata wapi nyie? Unajua hawa watu wameonea sana wananchi. Watu wa CCM wa design hii wanaonea sana wananchi, na ndiyo sababu nchi yetu haiendelei. Ujinga na ushamba tu. Wacha Chadema waongee, CCM wakija waongee, wakija CUF waongee. Mnagombania uwanja. Watu wanataka maendeleo, nyewe mnang'ang'ania uwanja. Ujinga, ushamba. Mnawasumbua askari wetu bure. Askari wetu wana mambo ya msingi ya kufanya, kupambana na ujambazi, kupambana na ulanguzi, kupambana na wizi. Nataka wazuie na uwanja. Askari hawana kazi hawa. Ushamba gani huu? Hivi hawa wananchi hawa ndio mnaomba kura zao, hamtaki watumie uwanja, mnawaongozaje nyinyi? Mnaleta ubaguzi wa kiitikadi, ujinga. Uwanja wetu dadeki. Maramba oye! Ndio sababu nchi haiendelei, shauri ya watu kama hawa. Ngoja turudi kwenye hoja ya ndugu wananchi. Nina dakika chache za kuzungumza kisha niondoke. Ndugu zangu wa Maramba, Maramba peoples, ndugu zangu wa Maramba, kabla sijaja hapa nilipewa kero za Maramba. Tuzungumze maisha yetu. Naomba nizisome. Kama ni za kweli mtaniambia ni za kweli, kama sio za uongo mtaniambia ni za uongo. Sawa sawa. Migogoro ya ardhi, kwani hawana maeneo ya kutosha kulima. Wamezungukwa na kambi ya JKT, shamba la mbegu, msitu wa Mtae. Shamba la mbegu halitumiki lote, hivyo wanaomba wamegewe eneo kwa ajili ya kilimo. Ni kweli haya mambo mnataka? Tutazungumza na wanahusika Akiwemo mbunge wenu naibu waziri. Pili, uchimbaji madini katika mlima wa Usambara kunatishia uhai wa vyanzo vya maji vilivyopo eneo hilo. Ni kweli? Tatu, TASAF wazee wanatumikishwa kuchimba mitaro na barabara. Ni kweli? Ndugu wananchi, ni kweli hiyo? Ni kweli hiyo? Peoples. Nne, kata Mwindulo hawana maji ya bomba wakati ndio penye mto Mzigu ambayo anapeleka maji Tanga mjini. Ni kweli? Tembo kuharibu mazao ya wananchi na hakuna fidia. Kweli? Barabara ya Daluni Mtamba mpaka Tanga ni mbovu sana, nyakati za mvua haipitiki. Ni kweli? Uraia, Wakamba wanaitwa Wakenya wananyimwa vitambulisho vya NIDA. Ni kweli? Ni kweli wananchi? Afya, kituo cha afya cha Maramba kumwona daktari ni shilingi 3,000, kitanda ni shilingi 3,000, na sasa kila kaya inatakiwa kuchangia 2,000 kwa ajili ya ujenzi wa mochwari. Ambulance kwenda Bombo Hospital ni shilingi 70,000. Ni kweli? Sasa ndugu wananchi, tulia mama, tulia, tulia tafadhali kina mama, hebu acheni ushabiki, tulia mama. Ndugu wananchi, tunapokuja kwenu kama chama cha siasa, tunatambua nchi yetu inatawaliwa, inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kazi ya chama cha siasa ni kupaza sauti, watawala wasikie, wasikie kilio chetu. Wanapotutawala tukawa walipa kodi, tunategemea huduma kutoka kwa serikali. Serikali inapojenga madarasa, inapojenga zahanati, ikatoa maji na elimu, sio msaada kwetu wala sio hisani kwenu, ni wajibu wa serikali. Sasa tunategemea sisi tukinyanyua sauti, wale wakawaambia mabosi wao kwamba Maramba inaondoka na Chadema. Msipokaa vizuri mguu sawa, Maramba yote inahamia Chadema. Au uongo jamani? Na kwa taarifa yenu nitawaonyesha leo hapa action namna ambavyo tunasepa na Maramba. Ipo. Sasa mnaleta ushamba ushamba tu, wivu. Hamwezi kuzuia mafuriko kwa mikono. Mkiona Chadema wameleta chopa, na nyinyi leteni chopa kama ubavu mnao. Mnazuia helikopta kwa mikono? Ushamba mkubwa. Wana CCM, tambueni, sisi ni raia wa nchi hii, tuna haki katika taifa hili. Sasa nirudi kwenye hoja zote za msingi. Ndugu zangu wa Maramba, tuko kwenye ziara ya mikoa minne: Kilimanjaro, Tanga, Arusha na Manyara. Tunazunguka maeneo mengi. Leo nafanya mikutano kwenye mkoa wenu wa Tanga, jimbo la Mkinga na jimbo la Muheza. Nimeanzia Mwakijembe, nikaenda Duga, nikaenda Duluni, Daluni kule Kibaoni. Leo hii sasa niko Maramba na nitaendelea mkutano wangu wa mwisho Muheza mjini, mikutano 8 kwa siku ya leo. Sina muda wa kukaa na kubishania uwanja. Tunahitaji kukutana na Watanzania wenzetu wa vyama vyote, tuzungumze nchi yetu, tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Ndugu viongozi wa CCM na wana CCM mlio mahali hapa, msiendekeze ugomvi wa kiitikadi, ni ujinga. Nchi ni yetu wote. Hawa Watanzania hawa, yawezekana jana walikuwa CCM, kesho wakawa Chadema. Hata hapa kuna waliokuwa CCM, kuna waliokuwa CUF, leo wako Chadema. Hakuna uadui wa kudumu.
Acheni ushamba nyinyi. Peoples, tunahitaji kushindanisha sera ili wananchi wetu wakapate neema. Amesema Lema hapa, mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa iliyobarikiwa, lakini Tanga inabaki nyuma kwa sababu ya utawala. Maramba, niwaambie kitu kimoja. Nimewaambia wananchi wa Dunga kule, barabara inayokwenda Horohoro, Dunga, kila gari inayokwenda mpakani, nisikilizeni, imebeba miogo, imebeba mahindi, imebeba matunda, imebeba mchele, maharage, imebeba bidhaa za mashambani kutoka Tanzania kwenda Kenya. Magari yanayotoka Kenya kuja Tanzania yote, hakuna aliyebeba mahindi, hakuna aliyebeba matunda. Magari yanayotoka Kenya kuingia Tanzania yote yamebeba bidhaa za viwandani. Nisikilizeni, na CCM wajibu ni hivi: tuna vijana kila mwaka wanazaliwa, tunazalisha vijana wenye shida ya kazi 1,600,000 kwa mwaka, kila mwaka, na wanaongezeka. Wanaomaliza darasa la 7, wanamaliza form 4, wanamaliza form 6, vyuo vingine vingine ikiwemo VETA, mpaka wanaomaliza vyuo vikuu. Uchumi wetu hauna uwezo wa kuajiri vijana wote, na vijana wanaopiga ambao ni wapiga kura wenye umri wa miaka 30 na kushuka ni 65% ya wapiga kura wa nchi hii. Sasa sikilizeni, ndio sababu muelewe kwa nini tunalalamika. Ukiona lori inapandisha machungwa Kenya ya Tanga, wakifika Kenya kuna viwanda vya matunda vinakamua machenza, vinakamua machungwa, vinakamua mananasi. Viwanda vile vinaajiri watoto wa Kenya. Sijui mnanielewa? Mnauzia wa Kenya machungwa ya shilingi 1000, wanayakamua kule kwao kwenye viwanda vyao, watoto wao wanapata ajira. Wakishakamua wanapandisha tena lori, wanarudisha juisi Tanzania. Mmewauzia matunda kwa shilingi 1000, wanawarudishia juisi kwa shilingi 5,000. Tuna akili wa Tanzania kweli? Tunapeleka mahindi Kenya, wanakwenda kusaga kwenye viwanda vyao, wanaweka kwenye mifuko, wanaoturudishia unga wa mahindi. Mmewauzia mahindi 1000, wanawauzia unga wa 1000, wa 5,000. Akili matope. Serikali ingekuwa makini, mkoa wa Tanga kungekuwa na viwanda vya kutosha kusindika matunda yanayotoka Tanga, watoto wa Tanga wasingekuwa na shida ya ajira. Tungepeleka Kenya juisi na sio matunda ghafi. Ni swala la uchumi, ni swala la akili. Sasa haya mambo ni ya kuzungumza, tupige kelele, dunia isikie, watawala watambue kwamba wananchi wanaumia. Mchezo wenu CCM ni mauti kwa watoto hawa. Njoni mjibu hoja hapa, sio mnakuja tu mnazuia uwanja.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.